Ali, journaliste ya solo, journaliste moko ya Tanzania. Baju.
Umeona timu yako?
Nimeona. Na sio mimi, kila mtu yuko naona.
Mukwala umemwona?
Mukwala bara sana. Tanzania amona striker ambao ana nguvu, ana target na ana speed. Kuna muda alikimbia hapa hadi Bamaga na Mali. Hamuna kama yeye, ni bara sana.
Oh, mmepigwa Mukwala, Mukwala sio striker sio na amekimbia kufunga ajui.
Sasa wanaongea si watu ambao hawako najua football. Si umeona pale. Imewekwa tu wa. Wa ndani na mguu. Ni bara sana kiukweli, tuko na timu kali sana Ali. Kali sana. Kuanzia walio ndani moto, walio nje moto. Ambao hawako mwenye hesabu ya kucheza machi moto. Utafanisha na timu gani nyingine? Hapa Tanzania utafanisha na timu gani nyingine? Timu machi iko naisha wanafanya mazoezi. Pale sasa wanakimbia. Hata ukiingia kwenda kuchungulia. Wako nafanya kitu gani? Wako nakimbia. Kocha amesema hajafurahia ile kasi ambayo wako naonyesha kwamba ilikuwa ndogo. Kuna timu machi ikiisha tu bila kuwakanda na mabarafu. Machi ijayo hawataweza cheza kwa sababu ya kitu gani? Miguu kukamata ganzi.
Timu gani?
Timu ya watu wengine. Matimu ingine yote ambayo iko mwenye ligi kuu. Timu ambayo sasa inamiliki wazee ni timu gani? Timu ambayo mchezaji akisajiliwa bila mahakama ndio alipe madeni ni timu gani?
Mimi sijui.
Utafanisha na wachezaji ambao tuko nao. Kwanza unaona yule mtu gani? Fernandes Mavambo.
Debora.
Keba. Sija
Debora Fernandez.
Hamuna kiungo kama hii ligi ya Tanzania. Hamuna. Hamuna.
Eh?
Hamuna kiungo kama Fernandes mwenye ligi ya Tanzania.
Jezi namba 17 mgongoni, jezi ambayo iko inavaliwa na Chama. Kwa hiyo unaweza kusema ameziba lile pengo la Chama.
Chama alishanza ye ndo tulimupa timu yetu aibebe mgongoni kwa sababu ndo alikuwa mchezaji ya juu sana. Lakini msimu uliopita ambao ni msimu yake wa mwisho Simba, ameondoka hata katika wachezaji 10 mwenye takwimu ile ya wachezaji 10 ligi kuu ya Tanzania alikuwa yupo. Msimu uliopita amaliza na assist ngapi? Hata 5 sijui kama iko nafika. Lakini Fernandes, alafu kitu moya wa journaliste na watu wa upande ya pili, nataka niwaambie kitu moya. Wao ndo waliongea kwamba Chama ni mchezaji ya mechi nyepesi. Chama hawezi machi ngumu. Uko naona? Na jana kweli tuliona Chama mwenye machi nyepesi versus Vitaro akaweka assist ngapi?
Nne.
Ine uko naona na akafunga goli.
Na akafunga goli moja.
Zile ndo machi wa Chama, machi ambayo iko na wepesi, machi ngumu masalangani kukimbia tu mle ndani na kuomba maji na kunywa. Kwa sababu gani nakwambia Fernandes ndo kiungo ya juu sana. Fernandes ndo kiungo pekee mwenye ligi ya soka ya Tanzania. Anacheza kama namba 6 kwa maana ya kwamba anakaba. Huko naona? Chama huyo nani? Fernandes ndo mchezaji pekee anakaba akiwa mwenye kitu gani? Uwanjani kama namba 6. Yeye huyo huyo anapiga pasi kuunganisha kutoka eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji namba 8. Yeye huyo huyo anapiga pasi wa mwisho kwa maana kama namba gani? Namba 10. Namba ngapi hizo iko na nafasi ngapi hizo anacheza?
Yako K yule. K yule pale K.
Uko naona?
K.
Ye peke yake. Alafu huyo huyo ana uwezo, ni ball dancer, anachezea mpira. Mchezaji gani mwingine? Alafu kitu kingine anacheza huko anacheka. Wachezaji wengine wote wanacheza wamefumba mdomo. Kufanya kitu gani? Kubalance pumzi. Yeye anacheza anacheka, pumzi anaibalansia vipi? Manake pumzi yake ni pumzi wa juu sana. Na nataka nikwambie journalist, mbona kitu uko najua. Mkataba ya Fernandes ina kipengele, ikitokea amepoteza pass katika mechi wowote ule hata wa kirafiki akatwe dola 200.
Ha?
Kipengele yake ya mkataba inasema ikitokea Fernandes kama yuko napoteza pass hata match wa kirafiki hata hii akatwe dola 200. Na tangu ligi iko naanza uliona amepoteza pass, na ni kipengele ambayo yeye aliweka, ikitokea niko napoteza pass dola 200 ikatwe kama mwenye mkataba, na yeye ndo alisema.
Yuko na jiamini. Mchezaji mwingine ambaye yuko na jeuri ya kufanya hivi. Nitajie mchezaji mwingine Tanzania yuko na jeuri ya kufanya hivi. Kama Dibla, Fernandes, Mavambu.
MC Petit, tumzungumzie Jean Charles Ahoua. Amefunga goli zuri sana. Comment yako juu ya goli la Jean Charles Ahoua.
Bonge moya ya mchezaji. Ukimwangalia Jean Charles Ahoua angekuwa tu mweupe. Angekuwa tu mweupe ungesema Philippe Coutinho yuko Tanzania. Angekuwa mweupe Jean Charles Ahoua ungesema Philippe Coutinho yuko Tanzania. Kama uamini, sasa nenda YouTube alafu andika Philippe Coutinho. Angalia jinsi anacheza. Alafu toka hapo muangalie Jean Charles Ahoua, angalia jinsi anacheza. Kitu anatofautiana ni rangi tu. Philippe Coutinho ni kati ya viungo ya juu sana. Bonge moya mchezaji. Bonge moya mchezaji. Macho ya kwanza yuko na assist. Macho ya leo yuko na assist na kufunga. Unasema mchezaji hiyo kiwango yake ya chini. Huyo mchezaji unasemaje kiwango yake ya chini? Jamani, pana watu hawajui football. Pana watu ambao kitu wako najua mwenye soka ya Tanzania. Sasa Simba ndio iko nawafundisha. Tuko nawaonyesha. Na tuko na goli ngapi? Machi 2, goli 7, alafu wote ni tunasema wa clean sheet. Ina maana goalkeeper bora tutakuwa naye, top scorer atatokea kwetu ambaye iko na magoli nyingi kwetu, ubingwa atatoka kwetu.
Shukrani MC Petit.
Merci mingi Master Manga, ali mzuri.